إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni kama kawaida na kujihusia nafsi yangu tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kilele cha kufaulu, msingi wa kufaulu mwanadamu katika maisha ya dunia na kesho akhera. Na hatofaulu kwa lolote aliyekata uhusiano baina yake na anayemiliki huko kufaulisha watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayemiliki khazina za mbingu na ardhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni muweza wa kila jambo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mtegemewa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ala kulli shay'in qadir. Binadamu aliyeumbwa na Allah katika dunia hii akaletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akampa sababu zote za yeye kubaki kwenye hii dunia. Kisha mwanadamu huyu akakata mafungamano yake na mawasiliano yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaishi kwenye hii dunia ala kaifa, yani vile anavyotaka yeye, afanye anavyotaka yeye, aseme analotaka yeye, asijali kwa yeye ni mja wa Mungu, asijali kwamba yeye kaamrishwa, asijali kuwa yeye kaletwa kwa muda maalum na atarudi kwa Allah kuulizwa. Mja huyu hawezi kupata mafanikio licha ya akhera hata ya dunia. Namna atakavyofikiria yeye kwamba anaweza kumiliki vitu vikampa yeye falah, hawezi kufaulu. Na kufaulu huenda watu wakadhani kutokana na anavyovimiliki yeye mkononi vinavyoonekaniwa kwa macho, lakini lau atazungumza uhakika wa ndani ya nafsi yake, huwa hana raha, ataishi katika kabad, dhiki na qalaq na mengineo mengi na wasiwasi mpaka ataondoka duniani na hayo. Na mbele ya Mwenyezi Mungu adhabu inayomsubiri ni kali zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashaeleza hawa kwenye Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema: waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Na yoyote anayetaka kufanikiwa saada, furaha, maendeleo kwenye maisha yake ya dunia na ya akhera, basi asikilize Mwenyezi Mungu asema nini kwenye Qur'ani: man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahum bi ahsani ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yoyote, man amila salihan, yoyote atakayetenda yaliyo mazuri, min dhakarin au untha, awe mwanamume au mwanamke, wa huwa mu'min, na yeye ana imani, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, huyo tutampa maisha mazuri. Mwenyezi Mungu asema tutampa maisha mazuri, awe tajiri awe maskini, awe ana vingi awe ana kidogo, tutampa maisha mazuri, maisha ya furaha, na tutamlipa juu ya yale aliyoyatenda malipo ya kesho akhera bora zaidi kuliko yale aliyokuwa nayo duniani. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni kaida kwamba anayetaka kufaulu duniani na kesho akhira lazima ashikamane na Mwenyezi Mungu na amri zake Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu atujalie minal muttaqin. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
Mcheni Mwenyezi Mungu na mzungumze yaliyo mazuri. Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu na atawasamehe dhambi zenu. Na yeyote mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake faqad faza fawzan 'azima. Ndugu zangu, leo tumalizia nukta yetu ya tatu kuhusu Uislamu na kuchuma au kutafuta riziki. Tumeeleza kwa Ijumaa mbili kwa wale waliokuwa wafuatilizia khutba za Ijumaa za Masjid Ibrahim wiki mbili zilizopita, basi bila shaka wako ala bayin, wanafahamu yale tulikuwa tunazungumzia, na leo tunazungumzia ile faida ya Muislamu kufanya kazi au kujitahidi, na hasara vile vile Muislamu kuacha kufanya kazi. Na hapa lazima tufafanue. Hata kuna mmoja alikuwa kunipigia simu akaniambia, Sheikh, umetangaza pale hasara ya wale ambao hawana kazi. Vipi mtu amejitahidi kutafuta kazi hakupata, vipi atapata hasara? Nikajaribu nimfafanulie, nimweleze kuwa mada hatutazungumzia hasara ya mtu aliyekosa, hasara ya mtu aliyeacha. Asili yeye hakujitahidi. Na sisi tunasema mtu anaweza kwenda mbio kutafuta, lakini ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajamjalia, lakini juhudi yake ikafanya. Kwa hiyo sisi tunazungumzia umuman faida ya kijamii au faida hata ya kimtu fardhi anapofanya kazi na kutafuta riziki yake ya halali, na hasara ya watu kukaa na uvivu bila ya kufanya kazi. Lakini kabla ya hapo, ndugu zangu, hatujaingia katika hayo, kuna mambo lazima tuyafahamu, yani kama mukaddima tu, kuwa miongoni mwa matarajio makubwa ya kila mwanadamu ni kufaulu. Miongoni mwa yale ambayo kila mwanadamu ayatarajia katika dunia yake ni kufaulu. Hili ni jambo wote wameafikiana, na tukisema kufaulu katika Uislamu tumefafanua mara nyingi kwenye hotuba zetu. Hatumaanishi mtu kumiliki vya dunia pekee, yaani kufaulu ni kufaulu duniani na kesho akhera. Ni kufaulu mtu akikuona nje umefaulu, na wewe mwenyewe ndani kujihisi kwamba kweli umefaulu kutokana na amani ulionayo na furaha ulionayo, hasa ukikumbuka yale mafungamano yako baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyekuumba. Kwa hiyo kila mwanadamu anakwenda mbio kutaka afaulu, na wale watu wavivu, yani watu wavivu siku zote wao ni watu wanaosubiri meza itoke juu, imejaa vyakula ije ishuke, wao wakae wale, wakidhania kwa mawazo yao hao wanaweza wakavuka zile sunna za Mwenyezi Mungu alizopanga katika maisha. Sunna za Mwenyezi Mungu kapanga, mwenye kwenda mbio ndiye anayepata, na mwenye kufanya na mwenye kulima akapanda mbegu ndiye anayevuna. Hii ndio sunna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, walan tajida li sunnati llahi tabdila. Lakini kuna baadhi ya wanadamu wamekaa na uvivu, hawafanyi chochote, wao wanasubiri tu kwamba Mwenyezi Mungu kashawakadiria kila kitu atawaletea. Tena maa alasafi shadidi, ya kusikitisha zaidi, ya laiti wangebaki na mawazo hayo, lakini yamevuka zaidi kwamba kuwa wavivu wao na kutofanya kazi na kutojishughulisha kutafuta riziki ya halali, watoa kisingizio cha dini. Subhana, yani kama kwamba dini yetu sisi hatuhimiza uvivu. Wakalla wa alf kalla, dini yetu ni dini inatuhimiza watu wafanye kazi. Ukiangalia nusus za Qur'ani, ukiangalia mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sunna ya Mwenyezi Mungu ni kwamba umma wowote hauwezi ukainuka usiofanya kazi. Lazima umma ufanye kazi, lazima fardi mtu aende mbio ndio ajitoe katika maisha alionayo, aende katika maisha mazuri, aende kwa yeye amejitosheleza na watu, ainue ile izza yake na sharafu katika dunia, na watu wamuone kwamba yeye ni kama mwanadamu. Haya ndio mambo ambayo wanazuoni au watu wameafikiana. Kwa hivyo hali ambayo tuko nayo ndugu zangu wa Waislamu leo, kwa hakika ukiangalia maendeleo yetu, hali ya Waislamu tulionao, kila jambo letu ni chini ya vile linavyotarajiwa leo. Kwa mfano tukizungumza kuhusu maendeleo, mathalan maendeleo Na izza hata katika ulimwengu. Kwa hivyo hii ni ulimwengu mzima wa Kiislamu leo, kwamba pale tulipofika ilikuwa tufike zaidi ya hapa, lakini kwa sababu ya udhaifu wetu na mmoja wapo dhaifu wai, yani sisi hatuna ule ufahamu unaotakiwa, lakini maumbile ya mwanadamu ni lazima atahadhar. Nimetoa mfano siku moja, mtoto mdogo utamuona saa zote yatahadhar, hata akiwa kitandani atapeleka miguu, atapeleka mikono, akianza kutembea nyumbani utaona saa zote shishika hiki mpaka afanyiwe muraqaba, kwa sababu ndio maumbile ya mwanadamu. Mwanadamu hauwi akawa kama robot, yani wewe ukae, lazima yataharaka. Na umma wote unaoona leo unaendelea.
Lan tunfiqa nafaqa, hadith rawahu Bukhari, innaka lan tunfiqa nafaqa tabtaghi biha wajha Allah, hutoi chochote wewe Muislamu, hutoi chochote wewe Muislamu katika kile unachokitoa ukawa wataraji radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa ujirta alaiha, ila wapata thawabu. Kisha Mtume akafafanua mwisho akasema, hatta ma taj'alu fi fami imra'atik, hata kile unachokiweka kwenye kinywa cha mke wako. Umekaa pengine mwala ukachukua kile kitongo ukawamlisha mkeo, wapata ajira na wapata thawabu. Na haya ni mambo ya kinyumbani ya kawaida. Au kwa lugha nyingine kusema, hata ile riziki unayotafuta nje kwenda kumlisha mke wako pia wapata thawabu na ajira, na ndipo ikaitwa kuwa ni ibada. Kisha katika hadithi nyingine rawahu Imam Ahmad wa Nasai wa Imam Muslim alayhi rahmatullah wa Ibn Majah na wengineo, an Thawban asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, afdalu dinar, dinari iliyo bora, alladhi anfaqtahu ala iyalik, ni ile uliyoitoa kuwapa watoto wako, na ile uliyoitoa kwa ajili ya farasi anayekwenda katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ile utakayoitoa kuwapa marafiki zako katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanachuoni huyo Abu Qalaba asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kaanza na watoto, kisha yeye asema wa ay rajul a'zam min rajulin yunfiqu ala awladihi sighar ya'ufuhum bih wa yughnihim wa yarhamuhum. Haya maneno ya mwanachuoni katika kufanya sharh ya hadithi, anasema na ni mwanamume gani adhimu zaidi bora kuliko yule mwanamume anayetoa, anayekwenda mbio na kutoa mali yake kwa ajili ya kuwahurumia watoto wake, anawalisha watoto wake, akiwazuia watoto wake na ombaomba, akiwatosheleza watoto wake na vile vile kuwahurumia watoto wake. Ndugu zangu Waislamu, haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ndio faida ya kwanza atakayoipata Muislamu anapofanya kazi. Jambo la pili au faida ya pili, alistighna an nas wal izza nafsiya, yani mtu kutoshelezeka na watu na kuhisi ile izza ndani ya nafsi yake. Huwezi ukapata ile izza wala ukaionja ladha yake ikiwa wewe uko chini ya wanadamu. Wewe ni kuomba, utaomba tu ndio, hata kuomba ni kuomba, hata kama mbinu za kuomba tofauti. Leo watu wanatumia kuomba, wamefanya hata ya kuomba hili kama la Uislamu. Na ukitazama hasa katika dini yetu ya Kiislamu, masikini wa Kiislamu haombi. Angalieni Suratul Nisa, Mwenyezi Mungu atueleza maskini wa Kiislamu haombi, bali maskini wa Kiislamu ni yule ukimuona utadhani ni tajiri. Yahsabuhum aljahilu aghniya min at-ta'affuf la yasaluna an-nasa ilhafa, hawaombi watu. Asiyemjua akimuona atafikiri tajiri namna anavyojizuia. Lakini angalia watu wasiofahamu leo tumegeuza kuomba kama jambo moja katika Uislamu. Subhana, waombaji leo ili wapewe wanapoomba huvaa kanzu, huvaa na kofia, sababu wadhania kwamba ndio nguo ya Kiislamu ndio kuombaomba. Hata wallahi nimeambiwa na baadhi ya vijana, waweza kuwaona watu wavaa kanzu kwenye masteji zile wasimama kuomba na kanzu na kofia, wengine si Waislamu, lakini tumewafundisha kwamba dini ya Kiislamu dini ya umaskini, ni dini ya kuombaomba. Na wanaokuja kuomba siku hizi wamebadilisha mitindo, waweza kuwa mke wake ana njaa, waweza kuwa yeye ana njaa, lakini atakuja na karatasi kwamba nitakujenga msikiti, nitakufanya mayatima. Yaani tutumia lugha za kutaka kuwalainisha watu, lakini kuomba ni kuomba, kuomba ni kuomba. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema siku ya Kiyama muombaji atakuja hana nyama kwenye uso wake. Kwa hivyo mtu anapofanya kazi, ndugu zangu, atajitoa kwenye hii madhila na atakuwa aziz. Na yatutosha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema katika hadithi, alipoambiwa na Jibril, ya Muhammad ish ma Nimezungumza haya maneno juzi, kuna mtu alihudhuria hapa, kawa amekaa maskani, mina shuyukh mina mashayikh masakin, analaumu Sheikh Yusuf anatuaibisha mashekhe. Wallahi hajui angekuja akanibusu kichwa. Mimi nawatetea mashekhe, niko nyuma ya mimbar kuwaambia Waislamu tusidharau mashayikh, lakini wengine hata wakatetea hawaelewi. Asema shekhe anaibisha, si kuaibisha, mimi nazungumza ukweli. Julu mashayikh leo tumedhalilika na tumejidhalilisha wenyewe kabla ya kudhalilishwa na watu. Sheikh, indaka ilmu, Allah amekupa ilmu, Allah amekupa izza, Allah amekujalia kwa wewe unapanda mimbar, unasimama unasalisha watu 500 wewe uko mbele yao, Allahu akbar, thumma takun dhalil inda nas, hata huwezi kuzungumza haki sababu ya kuwa kuna matajiri wanakulisha. Huwezi kufanya, huwezi ukajitoa mashida zako za kinyumbani. Ya akhi, matajiri wote wana habari nazo. Tukisema tunasema shekhe anashambulia mashekhe, wallahi mimi ni mmoja katika mashaikh, ahtarimuhum, na wapenda na naumwa na hali ambayo naiona kwa mashaikh, na lazima mashaikh wajikomboe, wajikomboe na idlal, si watu wa kuishi adilla katika mujtama, na Mwenyezi Mungu amewainua subhanahu wa ta'ala, yarfa'u llahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu amewainua ulama, mashaikh wamepewa daraja. Kwa nini wajidhalilishe? Na kwa nini umma wadhalilishe mashaikh? Wewe ulisikia wapi leo mshahara wa imamu, mshahara wa mwalimu, kisha tusiyaseme haya shilingi 10,000 akae mali yako? Amlishe nani, amwache nani? Amlishe nani, amwache nani? Ana mke, ana nyumba, ana kila kitu. Watu wameshindwa kufahamu hayo, matajiri wameshindwa kufahamu hali ya uchumi ya kwa 10,000 haimtoshi lolote. Sasa mimi nikiyazungumza haya natetea mashekhe au nawaaibisha mashekhe? Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo istighnaa ani nnas ni faida ya pili. Faida ya tatu, ndugu zangu, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yadul ulya, ule mkono wa juu, khair wa ahabbu ila Allah, ndio mkono wa kheri na unaopendwa zaidi na Allah, min yadi sufla, kuliko mkono wa chini. Sisi nataka tuwe ni watu wa kutoa. Mimi na wewe hatutamani pia sisi tuingie kwenye kundi hili la kutoa hata kwa kichache. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi tumeeleza wiki jana, dhahaba ahlu duthur bil ujur, wenye mali wamekwenda na malipo mengi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya sadaqat, kwa sababu ya kusaidia, kwa sababu ya kujenga misikiti, kwa sababu ya kujenga madaris. Almuhimu kwa ikhlas na nia njema na kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Naja hatutaki sisi kuingia kwenye kundi hilo. Ndugu zangu Waislamu, nitawaambia kwamba si watu wote leo hata wakafanya watapata pesa nyingi au watakuwa matajiri. Mwenyezi Mungu hajalia kagawa riziki kwa ujuzi wake subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anayejua. Lakini ndugu zangu, hilo halipelekei kwa Muislamu kukata tamaa au kutofanya. Mbona hufanyi wewe? Mungu bwana shandika kafanya, kuna faida gani? Haya si maneno. Ikiwa wewe waamini kila kitu ni qadar, basi qadar mwachie Allah kuandikie, usijiandikie wewe. Wewe kama Muislamu ni kufanya, ya Rabbi nipe na mimi nifanye kama fulani alivyofanya. Ndio Uislamu anavyotakiwa awe. Kuna mtafari, kwa sababu kukata tamaa haimo kwenye kamusi ya mtu muumini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wala tayasu min rauhillah innahu la yayasu min rauhillah illa alqawmul kafirun. Lakini sharti, ukitaka kusaidiwa lazima ujisaidie. Huwezi ukasaidiwa na yoyote kama Madhara ya kutofanya kazi. Sikilizeni haya madhara, wallahi hayahitaji kufanywa sharhi. Sikilizeni jambo la kwanza, kwa madhara ya kwanza kabisa, tutaanza majumbani. Ittirab, kupatikaniwa na naweza kusema ni msukosuko majumbani mwetu. Watarajia nini kwenye nyumba ya ndoa? Mwanamume mvivu, niambie ndugu yangu, wewe nijibu, watarajia nini kwenye nyumba ndoa? Si kwamba katafuta kazi kakosa, no, ni mvivu tu, hataki kufanya kazi. Nyumba hiyo haitaweza kuwa na furaha, nyumba hiyo haitaweza kuwa na maelewano, nyumba hiyo, watoto wa nyumba hiyo hawataweza kupata malezi bora, na hatimaye nyumba hiyo watu wataachana, na watakaodhurika ni watoto, na watoto ndio jamii, watoto ndio jamii tunayotarajia. Sababu mume mvivu, mume mvivu hapewi mke. Msikae mkiangalia watu msikitini hali zao zilivyo na kuswali sana ya huna mume kufanana mashallah khamsa salawat. Mvivu usimpe mke, hata ukamwona wewe ufikiri sahaba, usimpe mke, atakuaibisha wewe, ataitia tabu familia yako, ataibisha na watu, sababu hafanyi kazi. Njoo uangalie zaidi ya hapo, yule mume mwenyewe sasa hafanyi kazi na ni mraibu. Inna lillah, ni mraibu wa marungi. Huyo atauza hata vile vya mke ataviuza, hata vile vya haki ya mke ataviuza, ende akapata uraibu wake. Akianza kula marungi saa 9 mpaka saa 9 za usiku, kashajenga magorofa yeye kwa fikra atakuwa ahlam, yuko zake London, mara yuko Paris. Akimaliza usiku akishakuwa, kama wanavyosema wenyewe, akishakuwa taabani, midomo ikatika, hana appetite, mke asubuhi atafuta chakula, breakfast hakuna, watoto daiwa shule. Haya yote ni mashakili ya uvivu. Waume wavivu wasiotaka kufanya kazi. Kisema kadari, si kadari, ni uvivu. Jambo la pili, ndugu zangu, kuenea kwa waombaji. Hatulifanyii sherehe hili, hatuendelee kabisa, tabakia hapo hapo, siendelee. Kuenea kwa waombaji mpaka nyumbani kwako, kitoa mguu akusimamia. Wallahi, mtu na nguvu zake, mtu yani nguvu alizonazo, hata ule mkono akikupa kutingisha, wewe huna hizo nguvu, ili tuna kisawa sawa, lakini anaomba. Yote natija mbaya ya kufanya nini ya jamii kwamba haitaki kufanya kazi. Jambo la tatu, faragha kwa vijana. Nataka kuuliza sababu ya vijana wetu kuingia kwenye uliwatu, vijana wetu kuingia kwenye mukhadarat, kuingia katika wizi. Mwatafuta sababu Waislamu, sababu ni faragha, hawana la kufanya. Nyanya zetu wakiamka asubuhi na mama zetu, ashamtayarishia mtoto viazi na mbaazi na mahamri, wengine nasema maandazi. Toto la kiume shekhe, ashashiba shahawa kibao, hana la kufanya, wenda madhubaha kuoga, avute na bangi, afanye na uliwatu. Ndio jamii yetu ilivyo. Yote kwa sababu gani? Vijana hawataka kufanya kazi. Kisha tukasema hakuna kazi kwa sababu tutachagua watu wa pwani ni Waswahili, ni Waarabu, ni watu walioendelea. Hatuwezi kufanya kazi duni, tunataka kutumisha watu. Mwenye kutumisha watu mwenye nacho hakuna, kutumisha nini? Wamekuja vijana kutoka mbali, na muuliza kijana na mpaka jina lake anamjua, wala si Muislamu, nyuma msikiti Baruchi pale anaosha magari. Namuuliza kwa siku aingiza ngapi? Anaambia kama kuna biashara 1500, 45,000. Hata wewe unawasha vizuri upate. Mwajua rasilimali yake? Rasilimali yake ni ndoo ya maji, tambara na omo au sabuni, basi atakaa msikiti Baruchi pale, aoshe gari ya huyu, gari ya huyu. Aina shababu muslimin wako wapi? 45,000 shahr, akwambia tena ile siku hakuna kazi, 1500. Mbona tufanye hizi kazi? Kisha mwisho tumalizikia kwenye nini? Kwenye unga, kwenye uliwati, kwenye uchafu, kwenye viwanda vya kazi hakuna mtu. Lakini nenda disco siku uone vijana wa Kiislamu, nenda Casablanca, nenda beach siku ya Jumapili, wamejaa walagati wakivuta bangi, wakila marungi na wakifanya na yale mambo, astaghfirullah alazim, lakini ma yaamalun. Haya yote ni madhara yanayopatikaniwa katika jamii sababu ya kukosa kazi. Kisha aje mtu ati yeye azungumza kwa jina la Uislamu akiambia watu wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Maana yake ni tukeni sisi tufanye ibada kama yani mlimuelewa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi mwisho mtakuja kuiba ndani ya msikiti. Mkilemewa mtakuja kuiba au mtafanya ihtiyal au mtadanganya.
Innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala wa ba'd. Namaliza hotuba yangu ndugu zangu na mambo matatu. Mambo matatu. Jambo la kwanza, pamoja na kuhimiza kwetu kufanya kazi, litieni akilini hili kwamba Muislamu haruhusiwa aende mbio atakazo kwenye dunia yake kutafuta riziki, ila tu azingatie anachokitafuta ni cha halali, sababu mbele ya Mwenyezi Mungu maswali utaulizwa. Mmoja katika maswali utakaoulizwa mbele ya Allah ni kuhusu mali yako, uliyatoa wapi na uliyatumia vipi? Hilo tuliweke akilini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an atuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min at-tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vile vizuri vizuri vilivyohalalishwa. Kila kizuri mlichopewa na Mwenyezi Mungu kuleni. Washkuru Allah, washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun, na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hiyo ikiwa nyinyi kweli mnamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu asema tena, kulu washrabu wala tusrifu, kuleni mnywe lakini msifanye israfu. Inna Allaha la yuhibbu al-musrifin, Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufanya israfu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, yati ala nnasi zaman, sikilizeni, itawajia wa watu zama, zama zitawajia watu, la yubali almar'u ma akhadha, mtu atakuwa hajali kile anachokichukua, amin alhalal au min alharam, je, ni katika halali au haram, hajali, almuhimu yeye kukusanya. Tuweni na hadhari ndugu zangu na kula haramu. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ndugu zangu ni kwamba mali yetu tukishachuma, biashara zetu, kazi zetu zisitushughulishe sisi zaidi ya amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati gani Muislamu atalaumiwa anapofanya kazi? Ni pale atakapofadhilisha ulimwengu akasahau akhera, atakapofadhilisha ya dunia akasahau ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa hamu yake basi iwaangalia dunia, kutoka ni wasila, yani ni wasail, mbinu, akafanya kuwa ni lengo. Tofauti ya lengo na mbinu ni ipi? Pesa ndugu zangu ni wasail, yani ni mbinu ili uweze kuishi, ule, uvae, uwe na kipando, ustirike kwenye nyumba, ndio wasail. Lakini lengo Allah aridhike, na kesho tupate nini? Janna. Sasa bado Waislamu wamegeuza, wamefanya kule kutafuta pesa. Sasa si lengo, si wasail tena, ndilo lengo. Sasa kivipi ndilo lengo? Ni kuwa leo hata wenye mali, yani mtu mwenye mali nyingi, hata nyingine kwa akiba iko bank, ana magari hajui ni mangapi, ana majumba hajui ni mangapi. Tayib, mtu huyu atarajiwa kula riba? Iwa na riba. Mtu huyu atarajiwa kuzungumza urongo? Azungumza urongo. Mtu huyu atarajiwa kufanya ghish na kuwahadaa Waislamu? Ahadaa Waislamu. Hapa ndipo tusema kageuza jambo ambalo ni mbinu kalifanya kuwa ni lengo. Huyu hana kheri wala mali hii hafaidiki nao, itamtesa mpaka itamtia kaburini mpaka itampeleka jahannam. Wewe Mungu amekupa mali kisha wala riba, Mungu amekupa mali kisha wadanganya, Mungu amekupa mali kisha fanya ghish kwa ndugu zako Waislamu. Wallahi huwezi kuendelea. Kwa hiyo tusiyafanye mali kuwa ni lengo, ni wasila. Kwa hiyo ndugu zangu, tuchukueni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala tuweke mbele ya macho yetu. Yaqulu Allahu azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, yasiwashughulisheni mali yenu na watoto kuliko utaji wa Mwenyezi Mungu, kuliko sala, kuliko Qur'an, kuliko na mengineyo mazuri ambayo ni ya kheri ya kupa faida dunia na akhera. Waman yaf'al dhalik faulaika humul khasirun, na wale wote watakao yaweka mali mbele, kazi mbele, dunia mbele, wakasahau ya Mwenyezi Mungu, wakaacha sala, wakaacha kheri, Mwenyezi Mungu asema ulaika humul khasirun, hao ndio watakao khasirika. Na jambo la mwisho kumalizia, ndugu zangu, natoa mwito kwa Waislamu wote na zaidi kwa wale wenye uwezo, tuangalianeni kwa macho ya rahma, tusaidianeni hata kwa mawazo, tuwapeni vijana wetu makazi, na kila mwenye mashruu ya kheri akiitilia nia, Na Mungu akamtilia baraka. Tunataka kuona leo tuko na marakis tijari nyingi za Waislamu, kisha ukiingia ndani wa furaha kuona kwamba vijana wetu mashaallah wote ndio wanaofanya kazi, na vijana wetu na wao wafunzwe tarbia, hata kama ni kupelekwa kozi ya kufundishwa jinsi gani watafanya kazi na kutekeleza wajibu, isije tukatukanwa kisha Muislamu asema nimefungua kampuni fulani, nimeweka vijana wa Kiislamu wamefilisisha kwa wizi wao na kuna marungu. Ni aibu, tuaibisha dini wallahi alazim. Iwe leo asikuwa Muislamu ana uaminifu, asikuwa Muislamu ndio hodari si vipi, asikuwa Muislamu ndio mwenye ukweli. Iwe Muislamu leo hawezi hata kupewa kazi kwa sababu ya urongo wake na kutokuwa mwaminifu na wizi wake. Ni aibu wallahi, hatuaibishi, tuaibisha dini, tuaibisha dini ya Kiislamu. Lakini ni wajibu vijana wetu na wazee wetu na wenye pesa katika jamii zetu tuwafikirie vijana, ikiwa watafuta moja ya sababu ya vijana wetu ili watoke kwenye majanga ya mukhaddarat, ni waweze kutumia faragha zao kwa kufanya kazi. Tuwapeni kazi vijana, tuwasimamie, mtaona nisba kubwa itapungua, kwa sababu hawana time ya kwenda kukaa maskani. Tawapeni mfano mdogo tu, angalieni baina ya Nairobi na Mombasa. Wallahi nifanye hisabat, nimeuliza watu, nimekwenda kukaa na wakazi wakuu, tofauti kubwa hiyo. Tofauti gani? Vijana wa Nairobi asilimia kubwa hawana upuzi walionao vijana wa Mombasa, sababu wengi wao hawana time ya piga mtaa, hawana time kama maskani kuna kahawa kusengenya, hawana time ya udaku na umbea, hawana time ya kwenda madhabahu kuomba na kuvuta bangi na kufanya mengineyo. Mtoto akitoka saa 12 kazi, jioni ametoka swala zake tano, alhamdulillah. Hata kwa akhlaq utawaona wako mwelekeo. Sizungumze eti kwa sifu sababu nina pesa, maana siku hizi ufanyana sasa tunaelewa mwangalie. Nazungumza kiukweli na itoa ndani ya roho yangu, kwa sababu nimeishi na vijana wa Nairobi na nawajua vijana wa Mombasa. Huku kwetu ni uzembe, uvivu, hatutaki kufanya kazi, hatutaki kufanya lolote sisi. Na mabosi la ajabu ni nini? Ni mabosi hawa vijana wa Coast huku kwetu ni mabosi, hana chochote cha kutembea na Range Rover, hana chochote, lakini ukimuuliza njia gani atafikia huko, conman, na hujisifu kwamba yeye kafika kwenye kilele cha kudanganya watu. Ni moto. La taakulu amwalakum bainakum bilbatil. Mwenyezi Mungu asema, enyi mlioamini, msiliane mali yenu kwa batili, kwa urongo na ghishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja yuenda barabarani, amuona jamaa yuauza ngano, auza ngano, inshallah ngano nzuri. Mtume aona ishara ishara, kwa anatia mkono ndani, akitia kuna maji, ngano kuingia maji hufura, huharibika. Mbona mambo haya? Ambia Rasulullah, ilipigwa na mvua. Akamwambia kama ilipigwa na mvua, kwa nini ile ya chini hukuileta juu ili watu wakaiona, mwenye kutaka kununua akanunua na mwenye kuiwacha akaiwacha? Man ghashana falaysa minna. Mtume akamwambia, mwenye kutufanyia hadaa si katika sisi. Wa fi riwaya man ghasha, maanake watu wasema man ghashana, mwenye kutufanyia hadaa sisi Waislamu. La, man ghasha fi riwaya, kama mwenye kufanya ghish, kufanya yeyote hata si kwa Muislamu, falaysa minna. Leo sote hatuuzi sisi unga, lakini wafanyabiashara wa magari waulize, gari ikija wanakuangalia imetembea kilomita 15. Mrongo, mrongo, mwizi wewe, unadanganya Waislamu. Gari imetembea kilomita 2000 ama 1000, na anakuambia msifanye hivi, watu wote lakini wafanye. Kwani watu watakwenda motoni wote? Watakwenda kwa watu nao waende. Kuweni wa kweli Waislamu kwenye mambo yetu, tuseme na pia na mazingira yalivyo. Wafanyabiashara wa magari wamche Mungu, na huu ni mfano mmoja, lakini kwenye mifano mingi tutafanya ghishi Waislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusaidianeni kwenye kutoana kwenye shida kama hizi. Tukitaka huu umma uinuke, tujitahidi tufanye kazi na mashehe wafanye kazi. Mimi nasiha nawapa an tajruba na experience. Mashehe mkitaka msidhalilishwe katika mujtama, acheni kutarajia sadaka za watu, fanyeni kazi, fanyeni kazi, mtafute riziki ya halal kama walivyokuwa anbiya. Kisha yale unayofanya hapa yafanye lillahi ta'ala. Watu watakuheshimu na umma utakuheshimu na Allah atakuwa na rifa, utakuwa na izza. Lakini wallahi tutabaki wanyonge maisha yetu tukipigwa maneno ya visogo. Mtu atakupa alafu akumwongea alafu akusemee na akutangaza.
على محمد. يقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ndugu zangu, sikosi kuwaudhi wallahi, nakubali kwamba kila juma mimi nawaudhi kwa sababu nachukua zaidi ya time yenu, na mimi nawaomba.